Wewe bwana.
Inakuwaje?
Poa vipi?
Kama kawaida.
Umependeza.
Yaani imeshapendeza kama unavyoona.
Ushabadilisha tena.
Mimi vitu vyangu ndo kama unavyojua vitu vyekundu vyekundu. Hii inaitwa joe. Joe la Simba, joe fupi hili. Joe kipande, joe kipande, sio ile ndefu, hii joe kipande.
Inaitwaje hilo? Ah, ni Joe.
Hili joe kipande kwa siku kama zile ambayo hamna pressure na gonga kitu kama hichi.
Sasa kwa nini hilo jekundu mwenzangu? Hilo jekundu kwani?
Si jekundu unaliona hili? Sasa ina shida gani?
Kumbe.
Hii si jekundu ile.
Ah, halina shida yoyote.
Macho huoni.
Naona.
Sasa mimi naona zeeka siku hizi sister yangu. Hili jekundu.
Ah, umependeza sana.
Asante sana.
Umefurahia boli?
Boli nimefurahia kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao nilikuwa sijawaona leo nimewaona. Kama mtu kama N'Golo Kante nimemuona leo anapocheza. Nikaona yes hiki chuma.
Anaitwa nani huyo?
N'Golo Kante, sio Alassane Kante. Wanamuita Alassane Kante anakosea. Yule anaitwa ni N'Golo Kante. Sio Alassane Kante, ni N'Golo Kante. Kwa hiyo nilikuja kumwangalia N'Golo Kante nimeridhishwa na kiwango chake. Bado mtu huyu mmoja tu.
Ambaye ni nani?
Ahmed Bajaber. Yeye ndio namsubiri nimuone kiwango chake kwa vipi, nijiridhishe na mimi nitame sasa hivi. Maana natamba sasa hivi.
Au unatamba sasa hivi?
Baada ya kuona wenzangu wasajili wao ni wawili tu ambao mpaka sasa hivi wanawategemea masajili msimu huu kigeni.
Nani na nani?
Ile Dumbia na sijui Kouma. Wale tu basi.
Ndio Yanga anategemea hao tu. Walobaki.
Hao wengine wote ugali mtupu.
Mbona ugali?
Kana kama huyu sijui Conte sijui ndo kabisa wenyewe anapiga kelele mtoe mtoe mtoe.
Walikuwa wanasema hivyo?
Yule ukimwangalia yule sijui yeye nani yekuwa ndo kama ngusha iliyochangamka.
Kama nani?
Yaani ni ngusha iliyochangamka. Yaani ukimwangalia ikuwa ni ngusha iliyochangamka.
Ndio nani? Crispin Ngushi.
Mimi nakwambia kabisa.
Ngushi mbona mtu sana?
Mimi nakwambia mtu yuko wapi sasa?
Ngushi mbona mtu?
Hamna mchezaji mule. Yule anayekuwa baba huyu mmoja, mama huyu mmoja, shangazi mmoja, mjomba mmoja, dada mmoja.
Lakini kwako wewe,
Kwa sisi tunakuta kama kina Soa, sawa? Kama kina N'Golo Kante. Sawa, mwangalie mtu kama alivyo Morris Abraham, ni mtu hatari sana, sio mtu wa kawaida.
nani wewe mtu hatari?
Anthony Mligo yupo pembeni pale anasubiria mechi ijayo. Mechi yake yani, mechi kama hizo hawezi kucheza.
Ah, nasubiri mechi yake ijayo eh. Kwani ijayo na nani mwenzangu? Ijayo na nani?
Ijayo, sina jamaa wale wape Burkina Faso sijui wale. Tunasubiri Jumapili hapa tuwagonge.
Ndio mechi za nani hizo?
Kidogo wanaweza wakaisumbua sumbua Simba, sio hawa kama zoezi tu.
Kwa ndio mechi za Mligo.
Haya ndio Mligo sasa. Unakuta Mligo pale, Kapombe hapa. Sawa, N'Golo Kante yuko pale, Kagoma yuko hapa chini yake.
Hii ndio Simba yako ambayo ulioizoea.
Hii ndio Simba sasa nataka mimi sasa. Yaani kwamba anatoka mtu anaingia mtu.
Ah, hii sasa.
Sio anatoka mtu anaingia kiazi. Anatoka mtu anaingia mtu. Si umeona mwenyewe? Yaani pale wakati Soa anacheza, Mukwala yuko pembeni, teacher yuko pembeni. Sio mwalimu, teacher yuko pembeni.
Ah, teacher.
Unaelewa? Teacher yuko pembeni. Mimi si mwalimu kwa sababu mwalimu si mwalimu Nyerere. Yule ndio teacher yuko pembeni.
Selemani.
Mashine hiyo, mtu hatari sana, mtu wa maana sana yule. Yaani wazao ni tumewapata wazuri sana, ukimwangalia kama yule teacher, ukimwangalia kama Morris Abraham, ukimwangalia mtu kama Semfuko, ni watu ambao wanaeleweka minyoka hivi. Hana shida yoyote.
Niambie kuhusiana na yale magoli yalofungwa.
Bwana magoli yale ya kimataifa. Mwenyewe kama unavyoyaona ya kuforce yani. Yaani kwamba watu leo walikuwa wanajaribu magoli ya kuforce kwamba je, mpinzani na defense tunapataje goli? Ndio pale sasa unakuta ngenge ngoma ishaingia, ngenge ngoma ishaingia. Kwa hiyo mpaka beki nimekuambia sio kutungua, yani unaangalia mpinzani tunamfungua vipi mpaka tunapata goli.
Mnatungua tu. Maana hiyo ngingi kama mlikuwa mnatungua tu.
Kwa hivyo Tendeketa alikuwa kama vile mtu ambaye ni yatima tu.
Kwa nini?
Ni kumsamehe kwa sababu ukimwangalia yani kama vile mtu ambaye ana baba ana mama, alafu hana chochote kile. Inabidi msaidie kwenye kula mpaka malazi. Kwa hiyo tumsaidie kwenye kula mpaka malazi, tukapata kufunga goli hizi tatu za mpira. Ama ingine tunaachia mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ah.
Yeah.
Kwa ni mwendo wa tatu tatu sasa hivi.
Sio tatu tatu. Huu tumemwonea huruma kwa sababu ni mtoto mdogo hajui lolote. Na ameomba.
Akawaomba.
Kaomba.
Omba vipi bana?
Tuangalie maisha yetu tuliokuwa nayo mpaka sasa hivi. Huko tulikotoka tumetoka mbali, tumetoka tukuja wachache. Tukawaangalia kweli maombi yao yanakizi vigezo. Tukaambia haya, tutapiga magoli ya mpira. Mwapiga chuma tatu, wenyewe wamekubali, mpira umekwisha. Tunasubiri hao bishabishi sasa. Yaani sasa tunasubiri hao bishabishi hao.
Wabishi ni wakina nani hao?
Hao wanaokuja mbele yetu hao Jumapili. Mara kidogo tumeona kwao kidogo wakawa vile na kuhangaika hangaika hivi. Yaani kama ndio kujitutumua hivi. Tukaambia nyinyi subirini, tutapiga kimoja hapo, tunachokoza kimoja chap, alafu mje kule mje kufunguka, mje kumwagika kwa Mkapa. Ndio atajua sasa.
Kwa ile bora alopiga Simba leo unaona kabisa mambo yanakwenda kuwa vizuri.
Wewe sasa unaonaje kwani? Wewe mwenyewe uoni? Wewe mwenyewe uliona? Hebu niambie mchezaji ambaye msajili msimu wa Simba ambaye unaona kama ana mashaka mashaka. Kwa sababu ukisema kama mtu kama Nabi Kamara sio namba yake ile. Nabi Kamara ni namba 3. Ila mechi kama hizi ambazo zina pressure, unaambia ana namba 8. Mechi kama hizi ambazo zina pressure, unaambia kaa namba 3 kwa sababu ni kilaka, cheza namba 3.
Au unamwambia tusogee hapa.
Sogea hapa kidogo, mwenye namba yake apumzike. Kwa sababu hapa tuna namba moja, namba 3. Anthony Mligo tu namba peke yake. Yeah.
Bwana Soa kaanza vizuri eh?
Soa yuko vizuri, Soa yani hesabu ya Soa yani haina maelezo, haina mjadala, haina pingamizi, haina chochote. Soa kanyoka hivi. Msimu uliopita Miezi 6 magoli 10 na ngapi? 13. Kacheza mechi 8 magoli 13. Kwa hiyo Soa hahitaji maelezo, hahitaji kumuelezea. Soa tumwache pembeni kama alivyo.
Tumwache kwanza.
Mukwala mwache pembeni kama alivyo. Hapa labda mwalimu, teacher tumwangalie. Hata kutufundisha nini teacher? Yeah. So akina Soa achana na tayari tushatambulisha.
Na huwa amemzoea.
Au ashamzoea.
Bleach.
Kona goli, faulo goli, penalty goli, goli goli.
Ah, goli goli.
Goli goli.
Ile bleach vipi ile?
Ile bichi ya hela sasa. Sema bichi yale ya kule kwenye vyura kule. Ile bichi ya hela sasa.
Yule gani? Watu wamezoea ile Pacome, mtaalamu fundi huyo.
Sio unaweka weka nisikilize. Tamu wapo naye. Kwa chochote mangongo anaweka weka, angalia bichi ilivyong'aa ile. Yaani bichi unajua kwa sababu bichi huyu mtu ampaka bichi ya hela. Huyu mtu anakula chakula cha kueleweka. Anatumia bichi cha kueleweka. Sio bichi unaweka weka tu kama vile umeweka dawa sio nini.
Kwa hiyo kaekaeka tu.
Dawa muogo, unataka dawa muogo ile. Yaani kama unachukua 500 unaweka tu, ile umeweka bleach. Yangalia bichi ya ua, yangalia bichi ya Soa. Unajua kama hizi ni bichi inaongea yenyewe bila kuielezea.
Inasemaje ile ukisogelea sogelea kwa karibu?
Ile hamna inaweza kaa bi moja ile.
Ile bridge. Bi moja.
Ile bi moja. Yaani hamna bi moja. Namjua mchezaji unataka sifa, hamna bi moja. Tunaondoka hivyo.
Una mzigo wako unaona.
Hii mali ofisi, hii ofisi.
Safi. Ofisi.
Yaani hizi nyaraka za ofisi, yaani ukiingia hapo tu umeingia makao makuu yangu sasa. Yaani hapo makao makuu yangu. Yaani ukiingia hapo umechoka mwenyewe mtimua nyuki.
Ndio ukajidesignia hivyo. Safi lakini safi.
Yaani hapa hii natoka ofisini, na nimeingia ofisini, nafanya kazi, shafanya kazi uwanjani na nyumbani sasa hivi. Yaani kibosi yani.
Kila la heri. Ah, kibosi, kibosi kweli umependeza, umeona?
Naenda kumkuta mama mtu sasa hivi.
Ah, mtu anakupokea.
Kwa nini asinipokee sasa? Nimetoka ofisini nimeshamwaga. Nimetoka ofisini sasa hivi naenda uwanjani. Nimeingia uwanjani maliza mpira nimeshamwambia.
Na umewaka.
Nimeshamaliza mpira. Na nimewaka na ni nyumbani sasa hivi. Nikishafika nyumbani nipokee kwanza, napokea ofisi kwanza naweka ndani. Baada ya hapo naangalia watoto wamelala jalala. Wamelala. Basi kidogo hapa kidogo, baada ya hapo karibu mambo yanaendelea.
Kila la heri bana.
Kubwa kubwa ndio hivyo hivyo.